Wanakuambia ukihitaji kupata kitu kizuri ama kupata kitu ambacho kina ubora, toka, tembea, zungumza na watu, kutana na watu na utapata kile ambacho ni bora zaidi. Eneo ni Mgulani JKT, Dar es Salaam. Hiki ni kiwanda cha kuzalisha na kusambaza maji ya kunywa ya Uhuru Peak ambacho kipo Mgulani JKT jijini Dar es Salaam. Utakumbuka mwezi Oktoba mwaka jana 2023, afande mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda alizindua mikondo miwili mipya ya maji kwa ajili ya kuongeza kiwango cha uzalishaji wa maji haya ambayo yanawafikia Watanzania mbalimbali katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo leo nimekuja kuzungumza na mkurugenzi mwendeshaji atueleze namna ambavyo uzalishaji unafanyika, lakini pia utaona shughuli mbalimbali ambazo zinaendeshwa hapa katika kiwanda hiki na mengine mengi utayafahamu katika kipindi hiki ambacho tumekuja kuangazia kiwanda cha uzalishaji wa maji cha SUMAJKT Bottling Company Limited. Hii ni SUMAJKT Online TV. Naam, tayari tupo ndani SUMAJKT Bottling Company Limited. Hiki ndio kiwanda, hapa ndo shughuli za uzalishaji zinafanyika kwa masaa 24, na tayari nipo na mkurugenzi mwendeshaji ambaye atatueleza mengi namna ambavyo kiwanda kinafanya kazi. Mkurugenzi, habari za asubuhi?
Nashukuru sana bwana, habari yako bwana?
Nzuri, na hongera sana kwa majukumu ambayo mmekuyafanya kila siku.
Nashukuru sana, habari za siku.
Nzuri, hatujaonana muda mrefu.
Ni muda mrefu sana toka Sabasaba mwaka jana. Karibu sana bwana, karibu sana rafiki yangu.
Ndio, asante sana. Naam, hongereni kwanza kwa majukumu ya kila siku ambayo mmekuwa mkiyafanya.
Nashukuru sana.
Sisi jukumu letu kubwa ni tumekuja hapa, tunahitaji tufahamu namna ambavyo shughuli za uzalishaji zinafanyika. Ratiba yenu ya kila siku kwa masaa 24 ni ipi? Karibu. Naam.
Mimi kwa majina naitwa Meja Peter Batimo Sebiga, ni mkurugenzi mwendeshaji wa kiwanda cha maji SUMAJKT Bottling Company Limited, kwa kimombo wanasema managing director.
Ndio.
Kwa hiyo nina majukumu hayo, lakini kama ulivyosema, majukumu yetu sisi kwenye kiwanda, sisi ni wazalishaji.
Ndio.
Jukumu kubwa kabisa ambalo tunalo hapa ni jukumu la uzalishaji wa maji ya aina zote ambazo yako sokoni.
Ndio.
Tunazalisha maji kama ifuatavyo. Tunazalisha maji ya ujazo wa mils 350 katika chupa ndogo ya regular na premium.
Naam.
Lakini pia tunazalisha maji ya nusu lita katika chupa ya regular na chupa ya premium. Ninaposema chupa ya regular ni chupa ya kawaida tu ambayo ni kama chupa ambazo ziko sokoni, lakini chupa ya premium ni chupa ambayo ni executive, inatumika sana na maofisi, lakini na taasisi za serikali, lakini pia na wakuu mbalimbali katika mikutano wanatumia maji ya premium.
Naam.
Lakini pia tunazalisha maji ya mils 600 katika ujazo wa regular na premium. Lakini pia tuna maji ya lita moja. Lita moja yenyewe ipo katika fomu ya regular tu, chupa ya zamani na hii chupa ambayo ni mpya, zote ziko kwenye ujazo wa regular. Yenyewe hatuna premium. Lakini pia tuna ujazo wa lita 1.6 ambao tunaziita mils 1600.
1600.
Hiyo ni kubwa sana, inatumika yenyewe ni aina moja tu ya regular.
Naam.
Inatumika sana kwenye kazi nyingi za vikosi wanapokuwa kwenye training, kwa sababu ni makubwa, mtu akinywa yale anakunywa kwa muda mrefu.
Yes.
Yanapendwa sana sokoni pia.
Ndio.
Lakini pia tuna ujazo wa lita 13 katika zile chupa za ujazo wa lita 13 tuna maboresho sasa.
Maboresho sasa mmefanya.
Hayo ni maboresho zaidi, kwa sababu soko ndiko linakoelekea huko.
Naam. Nakoelekea. Ndio.
Kwa hiyo tuna lita 13 na ujazo wa lita 18.
Naam.
Lita 18 ni tunaita water dispenser, wanatumia kwenye maofisi lakini pia na majumbani.
Naam.
Kwa hiyo ndizo aina za product ambazo tunazizalisha sisi hapa SUMAJKT Bottling Company Limited.
Hongereni sana.
Tunashukuru sana.
Wateja maji yanawafikiaje?
Wateja maji yanafikia kwa aina mbili. Tunafanya usambazaji au distribution katika maeneo ya Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam, kwa kutumia magari yetu madogo ya usafirishaji ya tani 3.5.
Ndio.
Tuna magari zaidi ya magari 6 ambayo yanafanya distribution, kusambaza katika masoko mbalimbali, yanawapelekea mawakala. Kwa hiyo wanasambaza kwenye maduka yale ya mawakala na wateja moja moja wale maofisini. Hiyo ni aina ya kwanza. Lakini aina ya pili, tunasambaza maji kwa kupitia vituo vyetu vya mauzo katika mikoa. Kwa sasa tumeanza na mkoa jiji la Dodoma.
Naam. Makao makuu sasa.
Tuna depot pale makao makuu.
Ndio.
Tuna sales point pale ambayo ni depot yetu ya kuuzia maji. Kwa hiyo maji tunayatoa kiwandani, tunayapeleka maji Dodoma. Dodoma maji yanasambazwa kwenye taasisi mbalimbali za serikali, mji wa kiserikali, makao makuu ya jeshi, makao makuu ya JKT, lakini pia na ofisi mbalimbali ambazo ziko katika jiji la Dodoma.
Ndio. Na kote huko watu wanapata maji.
Maji wanapata vizuri sana na kwa wakati.
Naam.
Lakini lengo letu kubwa ni kwamba kila jiji la Tanzania, Arusha tunategemea kufungua sales depot mwezi ujao, mwezi wa 3 na mwezi wa 4.
Ndio.
Lakini pia Mwanza tunategemea kufungua depot, ingawa kuna wakala mkubwa sana ambaye yuko Mwanza anafanya sasa hivi distribution. Kwa hiyo usambazaji wa maji yanawafikia wateja kwa kupitia hizo aina mbili.
Ndio.
Distribution katika ambayo tunafanya sisi wenyewe, lakini distribution ambayo inafanywa pia na mawakala ambao tunao.
Naam.
Nilishasema mwanzoni tuna wakala ambaye yuko Mwanza, ni wakala mkubwa, yeye anachukua katoni zaidi ya 10,000 kwa mwezi. Huyo ni wakala mkubwa.
10,000.
Lakini tuna mawakala wengine ambao wana supply maji katika operation ambayo tunaifanya Msumbiji. Tuna wakala mkubwa sana ambaye anasambaza maji katika operation ambayo inaendelea Msumbiji. Yeye kwa mwezi anachukua katoni 32,000. Kwa hiyo yule tunamtem pia naye ni wakala mkubwa. Lakini tuna wakala wengine wako Dodoma anafanya biashara ya maji, wakala mwingine yuko Tanga na mawakala wengine bado katika mikoa mbalimbali tunaendelea kuwatafuta.
Hongereni sana.
Tunashukuru sana.
Kazi ambayo mnaifanya ni kubwa.
Tunashukuru.
Na sasa changamoto ni kwenye soko. Vipi changamoto ya soko?
Sisi katika swala la ushindani tunaboresha sana muonekano kwanza wa chupa zetu.
Naam.
Tumeboresha muonekano wa chupa zetu kulinganisha na zile chupa za mwanzoni. Mwanzoni tulikuwa tunatoa chupa za aina mbili tu, mizi 500 na mizi 1000 ambazo ilikuwa ni regular.
Ndio.
Lakini sasa katika ushindani wa soko, soko linahitaji ushindani mkubwa.
Ndio.
Tumeboresha aina za chupa zetu. Tumeweka hizo premium ambazo umeziona, nimeziongelezea hizo za mizi 350 pamoja na mizi 600. Kwa hiyo ushindani tunaendana nao kwa sababu bidhaa yetu tunaiweka katika ubora ambao unaenda sokoni.
Ndio.
Tumeboreshea zaidi ubora, muonekano wa chupa, lakini pia kuwavutia wateja na bei pia ni bei rafiki.
Naam. Bei. Ndio.
Swala la bei ni muhimu sana kwa sababu katika ushindani wa bei katika soko wanaangalia demand ya chini.
Ndio.
Kuna watu ambao wana uwezo mdogo na uwezo mkubwa. Kwa hiyo ndio maana tumewatengenezea chupa za aina zote, regular na premium. Kwa hiyo tunaingia kwenye ushindani wa namna hiyo. Rai yetu sisi kwa Watanzania wote, yeyote yule ambaye anaona anaweza kufanya biashara aje tumpe uwakala, na uwakala huko aina tatu: wakala mkubwa, wakala wa kati na wakala mdogo.
Naam.
Cha muhimu tu ili uweze kuwa wakala ni vitu viwili, uwe na leseni ya biashara na uwe na TIN number. Basi unafanya biashara vizuri kabisa.
Naam. Meja Sebigha, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana, ubarikiwe sana. Karibu sana.
Asante sana.
Asante sana.
Bila shaka nitarudi, najua kuna maboresho mengine yatazidi kufanyika.
Maboresho yatakuwa mengi zaidi, tunategemea kufungua line za production zingine na kuongeza uzalishaji zaidi kwa sababu soko limekuwa kubwa, demand ni kubwa.
Naam. Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa SUMAJKT Online TV, anaitwa Meja Peter Sebigha. Huyu ndo mkurugenzi mwendeshaji wa kiwanda cha SUMAJKT Bottling Company Limited. Ametueleza mengi namna ambavyo wanafanya uzalishaji hapa, lakini pia namna ambavyo wanazingatia ubora kuhakikisha yanakufikia wewe Mtanzania, wewe ambaye unapenda kutumia bidhaa za SUMAJKT Bottling Company Limited. Naam, mtazamaji, bado tupo SUMAJKT Bottling Company Limited. Hii ni maabara ya kiwanda hiki ambayo inahakikisha wateja wanapata maji yaliyo safi na yenye viwango vya hali ya juu. Hawa ni wataalamu ambao unaona wamevalia vizuri kwa ajili ya kuhakikisha unapata maji yaliyo na kiwango cha hali ya juu. Habari za asubuhi na pole na kazi.
Asante, nashukuru, karibu sana.
Asante sana. Wewe unaitwa nani na upo kama nani kwenye maabara hii?
Mimi kwa majina naitwa Captain Laurent Rusato, ndo afisa mdhibiti wa bidhaa katika kiwanda hiki, yaani tunaita quality control officer, ambaye tunashughulika katika kuhakikisha bidhaa zetu zipo katika ubora wa kukidhi viwango vya TBS na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Naam. Naam. Tumezunguka kwenye kiwanda, tumeona namna ambavyo shughuli zinafanyika za uzalishaji, tumeona namna ambavyo chupa zinatengenezwa, mitambo inafanya kazi, lakini tukasema ngoja tufike maabara pia tupate jukumu kubwa. Nini ambacho mnakifanya hapa kuhakikisha wateja wanapata maji yenye kiwango cha hali ya juu? Karibu.
Kwa Kwa kuanzia, tunaanzia kwenye chanzo cha maji ambacho ni visima tulivyo navyo hapa.
Naam.
Katika visima tunahakikisha maji yanayokuwa katika kisima kutoka kuingia kiwandani yanakuwa yamepunguzwa kiwango cha kuwa na vimelea au wadudu.
Ndio.
Baada ya yani tunamaanisha kwamba tunaweka klorini kuanzia kwenye visima. Then baada ya pale maji hayo yatakapofika kule ndani kwenye mitambo, tunahakikisha yamechujwa katika kiwango cha ya juu kuhakikisha kwamba maji hayo hayana vimelea vya aina yoyote kama viliweza kubaki kutoka kwenye kisima baada ya kuyatibu yale maji.
Naam.
Baada ya pale maji hayo yatapita katika mitambo ya kule kiwandani, na mwishowe sasa tuna maji hayo yakishakuwa katika packed kama bidhaa ya maji, yanakuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwa ile hatua ya mwisho maji yao yapo katika kiwango kizuri kwa ajili ya mlaji.
Naam. Basi mimi nikushukuru sana na niwatakie kila la heri kwenye majukumu ya kila siku.
Asante sana.
Ni kutoka hapa Mgulani JKT Dar es Salaam. Mimi naitwa Florian Mtahiwa. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, lakini kwenye YouTube andika SUMAJKT TV. Matukio yetu yote utayapata, hususan ya SUMAJKT Bottling Company Limited. Uhuru Peak ndio kichwa cha habari. Asante.